Wewe unayejiita Kajala, ulimchuna Harmonize mpaka Ndala, mali alizomwachia Sara ulizitumia kunyoa vipara. Na wewe unayejiita Harmonize, ulimtaka Paula kishenzi, ukamtumia video chafu za mapenzi, akazivujisha Juma Lokole mchochezi.
Hatari sana. E bana, kama ulimewahi kubahatika kuiona ile clip ambayo pia ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kule TikTok, lakini pia Instagram ilienda viral sana. Leo pia nimekutanisha na moja kati ya watu ambao pia na trend sana kwenye mitandao ya kijamii, content za aina yake ambazo pia amekuja nazo. E bana, Mr Ngonjera, si ndio?
Mr. Ngonjera ndio.
Shwari.
Kama kawa.
Nyama.
Fresh sana.
E bana, mimi nimefurahi sana kwanza kwa sababu nimekuona leo kwa mara ya kwanza na by the way umetrend sana.
Asante sana, nashukuru nashukuru sana.
Okay. Sawa, mara ya kwanza kabisa mimi mara ya kwanza nimeanza kukuona ni pale ambapo nilipoona ile clip yako ambayo pia umeanza nayo hapo mwanzoni. Nikanajiuliza huyu jamaa wa wapi tena amekuja na content yake peke yake tena hapa mjini. Naomba kusikia kutoka kwako. Hivi idea imetokana na vipi kwanza mzee wangu?
Yani kuna siku tu nilikuwa nimekaa nimetulia zangu kwa sababu nafanya clip nyingi sana, nasema sasa hazikubahatika kwenda mitandaoni. Kwa hiyo kuna siku nikakaa na ndugu zangu nikajilopokea tu kitu, naona tukasapotiana, sema mbona hiki kitu kama kitaenda, nikajaribu tu kukifanya, nikaachia katika peji yangu ya TikTok, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu clip imeenda viral kwa kweli. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu pia na nawashukuru wa Tanzania pia wameisupport sana clip, wamependa. Kweli.
Okay. Sawa, hujapata labda challenge yoyote baada ya ile clip kwenda viral ile ya unamtaja Harmonize kwamba sio alichunwa na Kajala mpaka Ndala sio na nini kwa sababu anatumia hela za hasara na nini?
Challenge niliipata mzee, maana Harmonize alinicheki kwa sababu si niliweka namba pale Instagram, alinicheki akaniambia dogo, akanionya kwa kweli, lakini fresh mimi nikachukulia kwamba na kipaji nafanya tu fresh tu.
Okay. Alikwambia Harmonize?
Alinipanga tena aliniambia bwana dogo unanitaja taja hivi na hivi na hivi, si unajua tena mastaa
Ukaogopa?
Nimeogopa sema sasa nikawa na washirikisha wenzangu, wananiambia bwana tufanye tu bwana, sisi tunataka tufike sehemu fulani, okay tufanye tu. Kwa hiyo nikaamua kufanya mpaka sasa hivi mimi naendelea kufanya, ni sijali maneno ya watu, yani don't care of course.
Okay. Sawa, nice idea, nice content, moja kati ya content ambazo pia zimekuwa ni za kipekee yake sana. Na mpaka unapata feedback ya msanii ambaye pia umemtaja, amekufuata DM na akakwambia hii ni feedback fani nzuri sana mzee wangu.
Asante sana ndugu yangu bwana.
Okay. Sawa. Before ulikuwa unafanya nini? Yaani unajua umeibuka tu ghafla na kama ulivyosema ulikuwa unafanya fanya clip lakini pia zilikuwa haziendi viral kihivi. Ulikuwa ni msanii wa aina hii ya muziki ya kitu ambacho unakifanya sasa hivi au kuna kitu ambacho pengine ulikuwa unafanya before?
Nilikuwa nafanya hivi comedy, nilikuwa nafanya comedy za kiaina yake, lakini sasa hazikubahatika kwenda viral. Kwa hiyo nikatafuta ubunifu mwingine kwanza wa kupita nao labda hapa Bongo nione utaendaje. Of course nikapata kitu kama kile nikakifanya na namshukuru Mwenyezi Mungu kimeenda.
Okay. Na moja kati ya clip ambayo pia pengine ni kama sijakosea ilikuwa kwenye hii clip kuna moja unasema na wewe bwana Harmonize ulimtaka Paula Kishenzi ukamtumia mpaka video chafu za mapenzi. Kwenye clip hii Harmonize ndo alikucheki ama kwenye ile ya kwanza ambapo ulisema kwamba amechunwa na Kajala na nini?
Kwenye hiyo clip hiyo ambayo amechunwa na Kajala ndo akanifuata, oh mdogo wangu naona unanichafua hivi na hivi na hivi. Mimi nikamwambia hamna bwana brother, sisi tunafanya tu kutafuta riziki. Sijua tena mastaa ndugu yangu. Kwa hiyo akanipa vitisho kwa kweli. Sema sasa mimi nikaona mimi nifanye tu, niendelee kufanya, of course ndo hivyo nafanya tu.
Okay. Kwa hiyo tusitegemee kabisa kumuona Mr Ngonjera akifanya tena clip za Harmonize, ndio? Kwa sababu vitisho tu vya Harmonize vimepigwa biti, shughuli yake imeishia.
Kwa nini nisifanye? Nafanya, akizingua nafanya, naruka naye. Kwa nini sasa nisifanye? Akizingua naenda naye.
Okay. Star gani mwingine ambaye alishawahi kukucheki? Kuna clip nyingi sana ambazo mnakutana nazo sana mara kwa mara, na moja kati ya watu ambao pia umewaandama kwenye ngonjera zako, ngonjera I mean, ni pamoja na nimeona Paula umemtaja, Marioo, kuna Rayvanny, yani mastaa wengi wakina Whozu, wakina Billnass. Star gani mwingine ambaye alishawahi kukuchekia akwambia bana da dogo unazingua?
Kuna Marioo naye, Marioo alinicheki. Sema akaniambia dogo unafanya vizuri. Sema endelea kuwa mbunifu na nini na nini. Nikamwambia basi shukrani bro. Yaani sikutegemea kwamba alikuwa na labda ile hashi wewe mdogo wangu hivi na hivi kama alivyofanya bwana Harmonize, alinisupport kwa kweli bwana Marioo.
Okay. Sawa. Ni kitu kizuri sana na nimependa sana na vile ambavyo Rayvanny vipi? Rayvanny aje kukucheki DM yeye?
Rayvanny hajawahi kunicheki, lakini si Huenda akanicheki naye kwa sababu bado si clip bado zinaenda viral. Huenda atanicheki naye.
Sawa. Moja kati ya content ambayo nilikutana nayo pia nyingine ni pale ambapo unasema najua Rayvanny unaumia Marioo kukuibia Paula. Kanini kakunini penzi lako?
Nilisema najua
Najua Rayvanny unaumia Marioo kukuibia Paula na nini?
Of course ni kitu kama hiko.
Hii ulifikiria nini? Maana nimeona kama umemwataki sana hivi Rayvanny pale baada ya kuchukuliwa mpenzi wake Paula na Marioo.
Of course mimi napita na vitu ambavyo vipo trending kwanza. Nikiona hiki kitu kimekaa trend afu kinafika sehemu fulani, okay, mimi lazima nikizungumzie bwana. Lazima nikizungumzie, nitumie ubunifu wangu pale, nizungumzie jambo, niliachia alafu nilisikilize ili litafikaje kwa watu of course.
Okay. Unachukuliaje ile unapokutana na clip yako imeenda sana trending na watu shikaji zako wa karibu wanakucheki ama watu wako ambao pia labda pengine hujaonana nao muda mrefu wanakucheki na nini?
Wananicheki, wananisisitizia bwana endelea kufanya kaka, tunaona kazi, na mimi kidogo nafarijika moyo wangu, nasema da huenda na mimi nikafika level fulani. Clip zinaenda kwa kweli.
Okay. Vipi Paula? Paula mpenda nini?
Paula mpenda malungu.
Malungu gani?
Malungu tu ya kawaida.
Paula mpenda marungu, mama yako kakuzaa kwa uchungu.
Mungu.
Unajiu nini?
Unamdharau kama sungusungu yani. Kitu kama hivyo of course.
Kweli Paula anapenda marungu eh?
Paula anazingua bwana, maana leo anaruka na huyu, kesho na huyu. Kiukweli kile sio kitu kizuri kwa mtoto wa kike, afu kizingatia pia ni mtoto wa star. Kwa hiyo kinakuwa yani of course yani akileti maana kwa kweli. Kwa hiyo nikaamua nipite naye tu, yani kwa mwenye tukio liliniuma kwa kweli, nikasema mbona anapenda kuwaza hivi huku mara huku mara huku, na mimi nikamwona niruke naye tu, kimfikia fresh na natumaini imemfikia ile clip, sema akunicheki ila imemfikia.
Okay. Uone kwamba labda mtu anaweza kusema da bana Mr. Ngonjera kama anataka kudhalilisha fulani watu na nini kupitia content zake.
Mimi sizalilishi mtu. Of course wao wanajizalilisha wenyewe kwa vitu wanavyovifanya, kwa sababu wale ni watu wakubwa, kama kuna wasanii wakubwa, watu wana mapeji yao makubwa. Sasa mtu vitu kama vile watu wanavyovitendisha watu wanaona of course. Sasa mimi sio mtu tuseme labda ndo nitamtia mtu aibu. Vitu vyenyewe vinaenda mitandao kwa sababu watu wengi wanaposti. Kwa mimi nikakiona nikaposti.
Moja kati ya clip nyingine ambayo pia mimi ulinichekesha ni pale ambapo ulipita pia na Diamond. Kama unavyojua Diamond, Diamond Domo hakufikiria mpaka Paula ume nini
Mpaka kapita naye Paula. Mondi bwana anazingua sana bwana. Da. Sasa sijui kustar sana, sijui sema anazingua sana. Alafu tena kapita mpaka na mtu wa mshikaji wake, ndugu yake wa karibu, msanii wake kapita naye. Of course ile tukio naye nani lilimuumiza Rayvanny, limemuumiza sana mpaka kwenye mapeji kapita nayo nini. Na mimi nikaona hiki kitu hiki mbona naweza kukifikisha sehemu fulani, nikakaa nikatumia ubunifu wangu nikafanya. Vitu vikaenda kama hivyo.
Okay. Sawa, kuna mastaa ambao pia na trendi sasa hivi. Tumeona moja kati ya trending ambayo pia imeenda viral sana ni ile trending ya Baba Levo na dada yetu na Gigy Money.
Na Gigi. Of course yeah.
Wametrendi sana na mpaka leo nini ni viclip vyao vimeenda kama wana maindiana nini kutokana na jinsi ambavyo pia Baba Levo alikuwa akimzungumza Ray, I mean alikuwa anamzungumza Gigy Money. Hiyo trending vipi? Hujaifikiria fikiria mzimu zangu?
Hiyo trend nimeifikiria na mpango wa kuitoa, yani kama sio leo kesho, lakini nimeifikiria hiyo content, of course nimeifikiria hiyo content. Content nimeifikiria kama sio leo ni kitu kama kesho nitaiachia of course.
Okay. Kama tunaipiga hapa hivi kwa jinsi ambavyo unavyoona wewe Baba Levo huwa anazingua sehemu gani?
Baba Levo naye bwana, ule uchao umezidi sana Baba Levo. Uchao yani chawa sana, ni chawa mpaka amekuwa Pro Max yani, mpaka sasa nafika kipindi anakwambia anataka kumzalia Diamond, nafikiri uchao aina yake yani si nimzungumzie vipi ule mwamba yani anazingua of course Baba Levo anazingua sana yani.
Mara pap huyu hapa Gigy Money. Wewe ungemshauri nini? Maana Baba Levo amesema anazingua, watoto wake hawezi kumfollow.
Hawezi kumfollow na nini na nini. Kikweli bwana mimi nikikutana na sister nitamwambia bwana, nitamwelekeza bwana. Hata hivyo pia Gigy Money na vitu anavyovifanya of course sio vitu vizuri, mara picha za utupu na nini na nini.
Fashion kama zile of course. Naye kiupande wake ningemwambia of course Baba Levo ningemtupia madongo yake na Gigy Money na ningemtupia madongo yake of course.
Okay. Sawa, tumalize kabisa. Najua content ni nyingi.
Whozu umeshindwa hata kukaba, siku hizi unanunuliwa mpaka laba. Wema yamemzidi mahaba mpaka na kuita chibaba. Wema naye jishikilie, mtoto wa watu zambi usimzidishie. Uzee wako Whozu ukamalizie, kutwa kumpa manunu akushikie.
Noma sana. Bana, najua kuna watu wanatamani sana kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na nini, na kuna watu ambao pia labda pengine wamekusupport mpaka umefika hapa na nini, inakuwaje kwenye Instagram unakupataje?
Instagram natumia Ebra Writer of course, na TikTok pia Ebra Writer hivyo hivyo, na page pia Facebook natumia Ebra Writer, ukinifollow nitashukuru ndugu zangu. Pia naombeni mnisupport sana kwa sababu pia kuna makubwa mengi ambayo yanahitajika kufanywa na mtu kama mimi of course. Kwa hiyo naomba jamani wa Tanzania wenzangu mnisupport, mnisupport of course yani.
Okay. Sawa, washikaji waliokusupport mpaka leo hii umekuwa hivi Mr. Ngonjera.
Nashukuru sana pia wanazidi kunisupport of course, na wazidi kunisupport mwe kijana mwenzao nafanya kwa sababu nafanya siibi, sikabi, nafanya natumia ubunifu. Of course wanisupport jamani.
Haina noma Mr. Ngonjera bana, thanks sana kwa ajili ya time yako mzee baba, tumepiga story. Hope itakuwa ni new talent in town. Najua vitu vikubwa vingine vingi vinakuja, au sio?
Vitu ni vingi, yani vitu ni vingi of course. Watupe sikio, watupe na macho. Mambo ni mengi yani ya kufanya of course. Kwa hiyo waje sana wa follow sana kwenye Instagram Ebra Writer, TikTok pia njooni pale Ebra Writer. Okay, mpaka Facebook pia na page Ebra Writer. Njooni jamani, njooni jamani msupport. Of course mambo makubwa yanakuja, mambo makubwa sana yanakuja.
Yes, bana Mr. Ngonjera by the way pia umemsikia tumepiga naye story na amezungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo pia ameamua ku create content za aina yake, anazungumzia baadhi ya mastaa, lakini pia unaweza ukatupia comment yako kuhusiana na content ambazo pia Mr. Ngonjera amekuja nazo, unazichukuliaje? Mimi naitwa Roger Mastory. Thanks sana kwa ajili ya mshikaji wangu behind the camera Kevin Charles, umetisha sana, au sio? Ciao.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.